Hapa Zanzibar kwenye Masjidi Nur. Mwenyezi Mungu atuongezee nuru. Na nuru siku zote ukitaka lazima muombe yeye, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema waman lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur, asopewa nuru na Mwenyezi Mungu hawi na nuru. Yahdi llahu linurihi man yasha wa yadhribu Allahu linnasi al-amthal. Yahdi llahu linurihi, hata hiyo nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka yeye akupe njia ya kwenda kuitafuta. Na moja katika njia ya kuitafuta nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwenda kwenye nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka wa hasbuna Allah wa ni'mal wakil wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mada yetu ni arkanu najah, nguzo za kufaulu au nguzo za kuokoka. Ad-dunya daru iltiwain la dara istiwain. Dunia ni nyumba ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameijalia ni daru iltiwain, ni nyumba ambayo kwamba imepinda, ni nyumba haikulingana, haina mwelekeo mmoja dunia. Na kusudi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia namna hiyo dunia iwe ni daru iltiwain la dara istiwain, kwa sababu dunia haithubutu wala haistakiri na hali moja. Dunia haistakiri na hali moja, haijajaliwa dunia iwe na hali moja, lazima ibadilike. Masahaba walimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, sisi huwa tumekaa mbele yako wewe ukatuhadithia kuhusu pepo na moto, fakaannana nara aljannata ayanan wan nar, tukawa kama tuiona pepo hii na moto huu, lakini tukirudi nyumbani tukatangamana na watoto na wanawake, sahau yote yaliyokuwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata masahaba, sijione wewe sema mashallah, akiwa kwenye darasa nahisi roho yangu niko kwa Mungu, lakini nikifika sokoni nasahau. Muhimu ukiwa kwa Mungu, kuwa kwa Mungu. Matokeo yatakayokutokea baadaye mwachie yeye. Tatizo wewe uko msikitini pia uko sokoni, sadala wewe lini utakuwa msikitini? Wewe uko msikitini bado unalifikiria soko. Angalia masahaba anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tukiwa kwako wewe, fakaannana nara aljannata ayanan, kama sisi tunaona pepo hii hapa, pepo iko mbele yetu, lakini tukirudi majumbani, waasafna nisaana wa auladana, tukatangamanika na watoto wetu na wake zetu. Yani tukishakupambana na mkeo ukashaka na watoto wako, khalas, wasahau kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, law dumtum ala dhalika lasafahatkumul malaika fi turuqat, lao mtabaki na hali hiyo, malaika watawasalimia njiani, malaika watakuwa wakiwasalimia, kwa sababu innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, kwa sababu katika dini hakuna kitu muhimu kama mtu kuwa na istiqama. Al-istiqama khairun min alfi karama. Ule mmoja alimuuliza shekhe lake akamwambia, Sheikh, waonaje mtu ambaye kwamba yeye yuatembea juu ya maji? Akamwambia hata samaki wapo wanaotembea juu ya maji. Akamwambia, waonaje mtu ambaye kwamba yeye anarukaruka juu ya anga? Akamwambia hata Ndege njiwa wale wanaruka juu ya anga. Lakini hawa waonesha Mungu kawachagua sana, wana karama. Akamwambia la, karama ni Mwenyezi Mungu akuruzuku ibada usiiache tena. Hiyo ndo akbar karama. Karama kubwa si kutembea juu ya maji, karama kubwa sio kuruka juu ya anga. Karama kubwa Mwenyezi Mungu akuruzuku ibada usiachane nayo. Khalas, arafta falzam, umejua sasa endelea nayo. Sasa kuna vitu vinaitwa arkanun najah, nguzo za mtu kuokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu au kuokoka na hasara. Leo wafanye biashara wowote, atakaye kununua samaki mwanzo anamwangalia atakaa sana, atanunuliwa na bei, yuatembea kwenye soko. Yote haya anaogopa asije akanunua kitu ambacho kwamba mwishowe akapata hasara. Je, sisi matendo tuyafanyayo hatuogopi tusije tukafanya jambo tukapata hasara? Dhalika huwa alkhusranu mubin. Mwenyezi Mungu aeleza kuna watu bwana, siku ya Kiyama watakuwa wapata hasara iliyokuwa wazi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wala asri, ha? Na apa kwa zama au na apa kwa wakati wa alasiri. Ehe, ya Rabb, kiapo hichi kuna maelezo gani? Anasema innal insana la fi khusr. Ha, innal insana, kila mwanadamu ana nini? Mwanadamu huyo la fi khusri, aishi kwenye hasara. Kiwa mimi mwanadamu na wewe mwanadamu, sikiliza habari yatokamana na Mwenyezi Mungu, habari yatoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndo anajua kuelezea, yeye ndo ametuumba mimi na wewe. Hivi utakubali wewe ndo tajiri dukani, alafu mfanyikazi wako akwambia, bosi, umenunua hivi vitu, hivi vitu si kadhaa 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 kadhaa, umepesa unanifundisha mimi? Si mimi ndo mwenyewe. Sasa sikiliza, mwenyewe alioniumba mimi na wewe anatuambia innal insana. Tena angalia, ametumia inna, ule ni hakika, usiwe na shaka shaka. Innal insana, hakika mwanadamu la fi khusri, anaishi kwenye hasara. Sasa vipi nitatoka kwenye hasara ya Rabb? Akakwambia kuna nguzo nne hizi, ukiwa nazo wewe una hasara. Hizi nguzo nne zaitwa arkanun najah, nguzo za kukuokoa na hasara. Ya kwanza, illa alladhina amanu, mwanzo uwe na imani. Ya pili, waamilu salihat. Pili, imani haitoshi. Mimi Muislamu, unaswali, mbona ufanye mazuri? Illa alladhina amanu wa amilu salihati, ya pili. Ya tatu, watawasau bilhaqi, ya tatu. Kila wasia, kila maelezano muelezanao niwe ni haki. Habari yoyote isiyokuwa haki usimweleze mwenzako, utaupata hasara. Jana fulani kafungwa. Eleza haki. Lakini si kweli kafungwa. Kwa Mungu lina faida gani wewe? Sasa yeye akafungwa. Naogopa hata kupiga mfano, manake kuna watu basi wakuona timu kutaja ile timu yangu. Ya akhi, timu yako ungekuwa timu yako ungekuwa hapa wewe. Hiyo hiyo utaja wewe. Jana fulani kamfunga fulani. Kwa unajua haki ni kitu ambacho kwamba kesho siku ya kiyama utajivunia nacho. Chochote ambacho hujivunii nacho usikiite haki. Watawasau bilhaqi, ya pili watawasau bisabr, wakawa watausiana bisabr, wawe na subra katika kushikamana na ibada, wawe na subra katika kuacha mabaya. As-sabru ala taa was-sabru anil ma'siyah. La ilaha illa Allah. Si umeona mambo haya? Mambo manne haya. Ya kwanza tumesema ni nini? Illa alladhina amanu, kuwa na imani.
Imani ni masala mengi sana ndani yake. Imani kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa kila aliloliagiza ni kweli, kwamba yeye ndiye Mola wako na yeye ndiye alokuumba wewe na anayekuelezea kuhusu wewe ni ya kweli, na umwamini, usimjaribu. Na yale maagizo mema kwa wafanyao mema ni kweli, na maagizo mabaya kwa wafanyao mabaya ni kweli. Maanake sangine sisi Waislamu hufikiria, lakini Mungu katukataza mtu asidhulumu, mbona fulani anadhulumu na hapatikani na jambo? Alokuambia hapatikani na jambo ni gani? Wewe jambo kwako lipi? Je, wewe waona kila anayeishi kwenye nyumba nzuri ana raha? Kila anayepita kwenye gari zuri ana raha? Nakumbuka kiswa waqi. Siku moja tulikuwa mahala tumealikwa, kuna bwana mmoja, Mwenyezi Mungu amrahamu, amefanya mema mengi sana. Tajiri, alikuwa mkubwa sana. Tajiri. Ndio maana tajiri kama vile ambao kwamba wewe huna, yeye anazo kiasi, wewe huna kiasi gani? Huna chochote, yeye ana kila kitu. Akanambia, bwana, mimi nataka tule pamoja kwenye shughuli. Sasa kunatolewa chakula, anambia mimi nataka tule mimi na wewe. Tukamwambia bismillah, mimi na yeye na mtoto wake. Yule mtoto wake akaja na sindano akamdunga ya paja ya mkono, akaja sindano nyingine akatunga kudunga kwenye tumbo, akaja na sindano ya tatu akadunga kwenye mapaja. Sindano ngapi? Tatu. Mashallah, ilikuwa chakula ni kwenye table, kwenye meza. Tukaletewa chakula, vyakula kibao. Yeye akasema mimi nipe hii. Mimi nikamwambia na hivi vingine, ameniambia vote havinifai. Nikamwambia baada ya hizi sindano pia hazikufai? Ananiambia bado hazinifai. Nikamuuliza swali, afia nilo nayo mimi na utajiri ulionao wewe muhimu? Akaniambia wallahi, ingekuwa naweza kununua afia yako ningetoa utajiri wangu wote. Lakini sasa wewe huwa hujui yule anavyosumbuka, ukamwona amepita na gari, angalia wenyewe hao. Wewe hata mawe ukichemshiwa utakula, bora ya ive tu mwenzako hapa. Sasa wewe katika mtazamo wako unafikiria kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwamba yoyote atakayekwenda kinyume na maelezo yetu, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan. Mbona wanaishi nyumba nzuri wale wakorofi? Mbona wako kwenye nyumba nzuri? Mungu hakukwambia kwamba maisha lanka ni kukaa kwenye vijumba havina umeme. Ha. Angalia, kuna kaida inasema man akala bibatilin jaa bihaqqin, ukila kwa batili, ukila kwa kudhulumu, Mungu atakupa njaa kwa haki. Njaa kihaki ni vipi? Yaani njaa na vyakula unavyo, lakini ukakaa na njaa. Ukileta skirimu nyumbani we haikufai, ukileta hichi nyumbani we hakikufai. Yaani we unawanunulia watu lakini we havikufai. Wallahi natamani enzi zangu na mimi ningekuwa enzi zangu kama nyinyi saa hizi, na mimi najipiga maskirimu tu. Hakula uangalie, hazikufai, kila kitu hakikufai. Mungu anakupa njaa kwa haki. Yaani ile njaa unaichagua wewe mwenyewe. Si angalau mimi na wewe ni maskini tunakuwa na njaa kwa sababu hatukupata, si ndio? Unavyo vyakula lakini kula. Wewe ukipata pweza kula, mpaka mkunga utakula. Sema huyu akinwa baharini, jamani nyoka huyo, sema baharini anafaa kuliwa, lete. Alhamdulillah. Sasa wewe unaona kwamba mtazamo wako wewe dhiki ni ile unayoifikiria wewe, lakini la, Mungu hajakwambia dhiki ni wewe fikiria. Mimi najua mimi dhiki gani huyu nitampa maadamu huyu enda kinyume na mafundisho yangu. Sasa vipi nitaweza kuamini kuwa ni kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kasema ndani ya Qur'ani, yoyote anaenda kinyume na mafundisho yangu lazima apate misukosuko katika maisha yake. Haiwezekani furaha na kwenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Sasa hii ndio imani. Mimi kama si swali siwezi kupata maisha yaliokuwa, lakini mimi nafanya biashara vizuri. Haimaanishi kufanya biashara vizuri ndio kupata maisha mazuri. Si kila na unajua wewe, nikwambie kitu, kuna wafanyikazi matajiri wanakuwa na wasiwasi, mbona hawa mashallah wana furaha, wakija wana furaha, haja nishtakia mimi matatizo hata siku moja ya nyumbani, haja. Anashangaa huyu anaishi vipi?
Hana matatizo kweli huyu? Hajaniomba. Unajua hakuna kitu kinachoudhi matajiri kama huwaombi. Faida yake manake faida ya tajiri wenyewe wakwambia istaghni amman shita takun qarinahu. Unapojitosheza na mtu yoyote wewe na yeye sawa sawa, hakuna tofauti yoyote. Yeye na pesa zake na wewe na kiburi chako. Sina haja pesa zako, mimi na wewe sawa sawa. Istaghni amman shita takun qarinahu. Wataka kuwa sawa sawa na ule tajiri, usione kwamba yeye tajiri, mimi sina haja kitu kwako. Bali hakuna kitu kinachompa shida tajiri na dhiki tajiri kama kwambia bwana una shida gani? Ah, sina shida yoyote. Kama una shida niambie sina, nikwambie nini? Labda nitafutie wewe hiyo shida, lakini kama mimi sina, anaona dhiki. Ah, huyu jamaa vipi ana kiburi kweli? Sasa mimi sina kiburi. Mimi sina shida. Wewe umenipa mimi kiburi. Wewe si umeniambia kama una shida. Wewe kama ulikuwa wataka mimi nikwambie mpaka niwe na shida, si unipe, nitakwambia kama nataka au sitaki. Maana tajiri wa kungojea mpaka akupe yeye uongo hakuna. Na ukimwambia pia atakwambia bwana, unajua tena mafuta mpanda juzi Alhamisi. Kwani na wewe kupandisha alipopanda? Istaghni amman shita takun nadhira. Was'al man shita takun asira. Muombe mtakaye, kubali akutawali. Sema mimi bwana sitaki kutawaliwa. Maadamu hutaki kutawaliwa usimuombe mtu. Ukimuomba yoyote ushakubali akutawali kwa njia moja au nyingine. Sasa subiri tu akwambie bwana ukipata nafasi pita pale nyumbani kuna mfuko wa taka nitupie. Si umekubali mwenyewe? Si ulimuomba? Sikia Sheikh, nitakutiliwa dua, atakuita nyumbani uende ukatie dua. Kisha Sheikh ukitoka na mfuko wa taka hebu kidogo hapo leo. Subhanallah. Sasa kuamini atakavyo Mwenyezi Mungu tuamini. Kuamini kwamba anayefanya mema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun, natija yake falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Atakaye kufanya mema naye ana imani, basi tutamuisha hayatan tayyiba, maisha yaliokuwa tamu, maisha yaliokuwa mazuri, maisha yaliokuwa bora. Ni yapi? Maisha kumwaminia Mwenyezi Mungu kwamba masha Allahu kana, akipatikana na zuri anajua latokamana na Mungu, akipatikana na baya pia amelikadiria yeye. Lakini mbona, kwa nini kila siku kwangu, kila siku sisi, kila siku kwa nini? Tumemkosea nini Mola wetu? Sasa arkanu najah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuita sisi, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi warasuli idha da'akum lima yuhyikum. Si tunataka tuishi tupate uhai wa kuwa twaitwa tuko hai, basi lazima tupatikane na istijaba, kujibu, kukubali, kufuata kila alotuita sisi Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya jambo ambalo kwamba litatuhuisha sisi maisha ambayo kwamba tutayaridhia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia baada ya kutuumba sisi binadamu, akatuelezea, akatuwekea zile kanuni na akatuelezea. Lakini juu ya kuwa yeye ana uwezo wa kila jambo, juu ya kuwa yeye ana maamuzi ya kila jambo, hakuna jambo lazima akushauri waonaje, ila tu amekwambia bwana, mimi nataka kadhaa, mimi sitaki kadhaa, lakini nimekuacha huru, chagua utakalo wewe katika kufanya. Mimi nimekuachia huru, chagua wewe utakalo. Ndio akatuambia katika Qur'ani, man shaa falyumin wa man shaa falyakfur. Atakaye sasa aamini kwa kufuata, na asotaka aamini kwa kukataa, shauri yake. Kisha akasema inna hadainahu sabila. Natija sisi mwanadamu tushamuelezea natija iliyobakia kwa mwanadamu, imma shakiran Imma shakiran wa imma afanye imma akatae. Basi hakuna mwanadamu atakayekwenda kusema lakini mimi nilikuwa siwezi. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia la yukallifu Allahu nafsan. Sisi tunaona tafsiri kwamba la yukallifu, Mungu haikalifishi. Haja ikalifisha. Hakuna jambo tumewekewa likawa lina taklifu ndani yake, hakuna. Yote tuliowekewa maana yake hayana taklifu. Kwani mwanadamu tu wa kawaida kaunda gari akaweka speed mita 180, ina maana haiwezi kutembea? Basi serikali za kwetu tu mwambie ati kutembea 110. Sasa aliotengeneza gari hajui 110? Ni nyinyi serikali hamkutuwekea barabara za kutembea 180, lakini waliotengeza wakaweka 180 wanakubali kwamba ile gari yao inaweza kutembea 100. Na ajali si mbio, ajali ni barabara. Ajali haisababishwi na mbio. Wenzetu wanaenda mbio, manake kuna magari mengine yana speed meter mpaka 330, wewe yako 180, hiyo gari inapitwa kama mnapishana. Ukienda Ujerumani kule wana barabara wametengeneza, kila mwenye gari lake anakwenda kujaribu mbio hapo. Kuna gari zinatembea kilomita, yani kwa lisali moja anatembea kilomita 400 na kwa lisali moja anakupita kama mnapishana. Yeah. Amepita naenda hivi, amwambia amekwenda hivi, mbona simuoni? Sasa ikiwa mwanadamu tu wa kikawaida hatengezi kitu ila baada ya kujua hichi kinao uwezo wa kufanya nini, wa kuhimili hichi kitu, ndio sio? Itakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe mwanadamu utakuja uambiwe, bwana Mungu ameshatuambia bwana hakuna kukalifishana bwana. Kwani wewe umekalifishwa lipi? Ushaambiwa wewe mwanamume siku moja, hebu beba mimba. Mungu hakupanga. Huko ndo kumkalifisha mtu, kumwambia mkeo akwambia mume wangu, wallahi najua anipenda, lakini nakuomba mara hii beba wewe mimba. Itakuwaje hapo? Hapo ndo waweza kumwambia bwana wanikalifisha. Lakini wewe uambiwe inuka usiku swali rakamia, useme Mungu hajatukalifisha. Wale waliokuwa wakiswali walikuwa na nini na matende? La, ni kuamua, ni maamuzi tu mimi na wewe nichukue. Kwani hakuna wanaokesha kwenye TV? Hakuna wanaokesha sijui baharini kwa kutafuta riziki? Hakuna wanaokesha kwa tunao siku hizi. Zamani ilikuwa hakuna masala walinzi, lakini siku hizi hakuna wenye kazi nyingi kama walinzi. Kila mahala kuwahitajiwa mlinzi, hata misikiti hulindwa. Iache wazi kama asubuhi huju ukakuta hakuna saa hata moja. Jamaa anaingia msikitini anaangalia, akwambia mashaallah, saa ile asema mashaallah, mja wa Mungu kwenye nyumba ya Mungu, mali ya Mungu. Ni kumtegea tu, kamwekea rungu na kichukua kumwambia na ile rungu la Mungu. Sasa waangalia wewe, watu wanalinda si, mivua yote baridi yote analinda, hasemi taklifi usiku wote. Mwenyezi Mungu asemaje? Waja'alna laila, usiku ni uvae kwa usingizi, kwa kupumzika. Yeye ndo usiku, ja'alna laila ma'asha, yeye riziki yake anaipata kutafuta usiku, na wewe usiku umeambiwa pumzika. Lakini hasemi Mungu amesema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Kwa sababu gani? Anajua mimi natafuta kitu gani, bila ya kukesha sina cha riziki. Lakini ikija masala ya ibada, manake leo hapa nikamwambia bwana, tena nawaomba kwa hisani yenu, tukimaliza muhadhara kama hunu, kuna shekhe mwingine anakuja atatoa mpaka saa 3 ya usiku tu. Mtatuchokesha na mihadhara yenu. Hiyo kukalifishana. Lakini mtu anakaa anaangalia, munaita Super Sunday, mpira wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, anakuambia leo imepashallah, imepambana leo, sitaki story yoyote tena, niwekea kahawa buli nzima. Hachoki nini? Amependa, hakuna taklifu. Lakini kwenye ibada sasa elewa kwa Mwenyezi Mungu aliposema la yukallifu Allahu, asli Mungu hajaikalifisha nafsi, ni mimi na wewe tu kutukua maamuzi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa uhuru katika manhaji yake. Mimi manhaji yangu ni hii, nataka mtu atekeleze hili na hili na hili na hili na hili, asimame na hili na hili na hili, asifanye hili na hili na hili. Lakini mimi nimewaletea tu mitume kuwaeleza.
Masala kushikana mbati, wewe mbona kumeadhiniwa hujaenda msikitini? Mbati hakuna. Anayenitwii nitamlipa, kwa sababu Mwenyezi Mungu walillahi almathalul a'la. Ni kama wewe umemwona mtoto wako amesimama mlangoni nje wakojoa, mtoto mdogo mwaka mmoja au miaka miwili, we usikojoe, wakufanya ulimi njoo hapa mbio, utatoka fukuzana naye, utatoka ubebe fagio au sijui bakora ufukuzane naye mbioni, wafukuza mtoto wewe. Nini amekojoa huyo? Watu watakuona wewe huna akili. Lakini utakalo kufanya nini? Mwache. Si amekataa, njoo hapa, amekimbia. Wajua atakwenda mwisho wa kuisha. Na Mwenyezi Mungu akatwambia inna ilaina iyabahum thumma inna alaina, waache. Sisi kule kwetu makaburini kuna mikunazi, usema watakutana mkunazini. Ukisikia mtu alamu anasema tutakutana mkunazini, maana yake makaburini, hana budi ende mbio mwisho. Stage ya mwisho atakwenda wapi? Mkunazini. Hapa stage ni gani? Ha? Mwana kwerekwe. Nakumbuka kulikuwa kuna mzungu siku moja alikuja Lamu kule zamani, akaondoka kama miaka 50. Aliporudi akamuuliza bwana mmoja, mbona marafiki zangu wengi siwaone? Akamwambia umekwenda maskani sio, lakini saa 10 nitakupeleka maskani yao waliopo. Saa 10 akamchukua mpaka makaburini, akamwambia ukae huko miaka 50, ukirudi ukute watu bado tu wako hai, wote wako hapa sasa. Ukiwataka wewe na ukienda sana safari ukirudi, ukitutaka sisi njoo huku, utatukuta sote huku. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hana haraka na mimi na wewe. Anayefuata ajua atarudi kwake, asiyefuata pia ajua atafanya nini? Atarudi kwake. Manhaji ya Mwenyezi Mungu imewekwa ni ikhiari. Sasa wewe kutaka njia ya kuokoka, uokoke na matatizo, uokoke na shida, na hakuna matatizo yanastahiki kuitwa matatizo kama wewe kuwa mbali na Mola wako. Leo mimi hupenda sana kuona na mifano. Leo wafanyabiashara, hakuna mtu ambaye kwake ni muhimu kuwa rafiki na yeye kama mtu wa TRA. Kweli urongo? Nijibuni. Kweli urongo? Kwa sababu gani? Aogopa sija kamletea matatizo kwenye nini? Biashara. Na wewe ukiwa hutaki upate matatizo ya dunia na akhera, kuwa rafiki na Mola. Wenye makondakta na madereva, hakuna watu marafiki muhimu kwa wao kama nani? Traffic. Kwa nini? Kwa sababu ndio wanaowasumbua au ndio wanaowatesa barabarani au ndio atawasaidia barabarani. Sasa naona mimi bwana sina pande salama bwana. Juzi bwana nimeletewa mahindi mazuri, nitaka nikuletee na wewe bwana, nimekutamania. Nilikwambia mimi natamani mahindi. Sasa arkanu naja, wewe kuweza kuokoka ni kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ya ayyuhalladhina amanu. Na mimi na wewe twaingia katika hii ikiwa tuamini kweli. Inshallah sote tumwamini Mwenyezi Mungu. Lakini suala lilikuja, hal adullukum, siwajulisheni nyie, ala tijaratin, biashara nzuri. Biashara hii faida yake tunjikum min adhabin alim. Biashara hii faida yake kubwa, utakuwa na maesi nyumbani, itakuepusha wewe na adhabin alim, adhabu yenye kutia uchungu sana. Adhabu biashara yenyewe semaje? Ya kwanza, tuminuna billah, iman billah. Usisikie katika dini hakuna jambo litakubaliwa ikiwa halitanguliwi na imani. Tuminuna billahi wa rasulihi, kisha watujahiduna fi sabilillah, mujitolee. Jihadi ni kujitolea. Jihadi mara nyingi katika kufasiri watu wana kupigana. La, dini haikuja kuwataka watu kupigana. Dini imetaka watu, jihadi ni mujahada, kujitolea. Sasa kujitolea huweza kujitolea mpaka kupigana. Ule apigana nao pia amejitolea, asipojitolea. Ingawa siku hizi watu wamekuwa kupigana hajulikani hata sababu. Huyu imetoka kutoka Tanzania au kwenye Kenya, ametoka kwenye Ukumbi hapiga nani kama kuku. Na mimi nimekutukana bwana, unaweza nipige makonde tu. Hatikisha wana akili. Hatikisha wale wanaochukuliwa ni watu bwana yule anaitangaza Tanzania. Wanaitangaza Tanzania kwa kupiga watu. Sisi nchi ya Tanzania ya kupiga piga watu. Hao walikuwa watakiwa wakanwe katika nchi. Bwana, msituletee watu wa kupigana. Sisi hatuna haja watu wa kupigana, sisi tuna haja ya kuleta watu wa kuleta nini? Amani. Wewe unaenda kutangaza nchi kwa kupiga piga wenzako? Manake hii nchi kazi yake ni kufanya nini? Piga. Yaki kuna mambo mengine hayakubaliki kiakili. Utaona wanaje kupiga na mereka wale. Mtu ameingia mwanzo amebeba nini? Belti ile mkanda ile. Yeye mwenyewe amevaa chupi. Hati anapigania belti. Sasa mtu upigania belti, upigania ukanda, ukanda uvaliwa kwenye nini? Mwanzo vaa suruali, wewe umevaa chupi, upigania ukanda nini? Kisha anahesabia yule ana akili tena tijua. Mujahada. Tujahiduna fi sabilillah, kujitolea katika kuitangaza ndiya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na twahitaji sana kuitangaza. Ndugu zangu, wacheni niwaambie kitu kimoja. Kila mmoja katika sisi twahitaji kuitangaza dini kwa njia moja au nyingine. Shekhe ana njia nyingi, wewe una njia moja ambayo ni muhimu sana. Jua matendo yako, maneno yako ni moja katika utangazaji wa dini yako. Unapokuwa na maneno machafu, hasa kwa Muislamu asema, huu Uislamu gani huu? Uislamu wanatukanana kila siku, Wanaislamu wanaongopeana kila siku. Unajua wewe unaweza kufanya biashara na sio kwa Muislamu, ima ukamvutia akasilimu, ima ukamkimbiza. Au uamini hilo? Kile unapompa ahadi za urongo tena ukazidisha, wallahi tena wallahi, humuogopi Mungu wewe? Yahi, hivi sasa kuna watu wamesoma kusoma, lakini maswahaba wengi walisilimisha watu si kwa kusoma, si kwa, yani hawakuwapa watu mistari, waliwapa watu tabia. Na unaposoma sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwaka wa 7 kugura Mtume kutoka Maka kwenda Madina, kulitokea tukio moja likiitwa Sulhul Hudaybiyah. Sulhul Hudaybiyah, baada ya kutokea tukio la Hudaybiyah, Mtume sallallahu alaihi wasallam kukatazwa kwenda kufanya ibada ya Maka, wakaandikiana sulh, yani sisi tusipigane, hakuna tena vita baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hakuna, yani kukatazwa ile yani mambo mengi ambayo kwamba ilikuwa ikiwafanya watu wajitenge na wenzao. Sasa tunataka kuwe na ushirikiano kati yetu, ingawa lakum dinukum waliya dini, kila mmoja angalie dini yake, lakini masala ya vita hakuna vita tena. Angalia sharuti waloziweka, wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu akitoka kwenye Uislamu akirudi kwenye dini yake asiambiwe kitu chochote, na mtu akisilimu lazima tumuulize, umelazimishwa au ni kwa mapenzi yako? Sione pale watu sijui akazunguka na wimbo hatukukodishwa ni mahaba yetu, yametoka kitambo. Yaani mtu akisilimu mwanzo aulizwe, we kuna mtu kakulazimisha? Natija iliyopatikana kwa kuwa ilikuwa Waislamu hawana ihtikaki, hawana kuingiliana. Yaani wewe ukienda sokoni unatafuta jamaa zenu ni wapi, Muislamu unatafuta kwa Waislamu ununue, kwa sababu ukienda kwa ambaye si Muislamu hakuuzii. Na sio kwa Muislamu anatafuta sio kwa Muislamu anunue, kwa sababu akienda kwa Muislamu hamuuzii. Likaondoshwa hili, ikawa sasa watu hawajui tabia za Kiislamu. Kwa sababu gani? Hawawezi kutangamana na walokuwa Waislamu. Mwaka wa 7 mpaka mwaka wa 9, kwa miaka miwili, waloingia katika Uislamu walishinda. Ketini uzuri hapa, nataka mtu anayejua hesabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutumilizwa alikaa Maka miaka mingapi? 10 na ngapi? 13.
Na mwaka wa 7 baada ya kugura Madina imekuwa miaka mingapi? 20. Kwa miaka 20 kuanzia Uislamu uanze, kwa miaka 20 ilishindwa idadi ya Waislamu kwa miaka miwili tu, mwaka wa 8 na wa 9. Wale waliosilimu kwa mwaka wa 8 na wa 9 ni wengi kuliko kwa miaka 20 yote. Kwa nini? Kwa sababu miaka yote Muislamu kivyake, aso kwa Muislamu hapati kusoma tabia ya mwenzake. Lakini hii miaka miwili sasa wakaambiwa haya jamanini, hisin bisi. Sisi kule kwetu tuna msemo tunasema tutu kwa ufu. Tutu ni ule mtama, mtama ule wa bishe ule, na ufu ni ngano zapikwa hizi pamoja, alafu zikatiwa na nazi. Sijui huku iko, tulipokuwa wadogo sisi, hiyo mtu akiwa na dua atatuita watoto wadogo wasome dua, kisha upikwa na uji wa mahindi. Sisi huita tutu kwa ufu. Sasa nazi na ule mtama na ile ngano zikitangamanishwa, wahujui ngano ni ipi, mtama ni upi, ufu ni upi. Ufu ni ile nazi ya kukunwa ile, kisha utanganywa na sukari. Tamu. Sasa walipochanganyika Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa kuanza kuamiliana, wakaona kumbe Uislamu ni dini nzuri sana, kumbe Waislamu ni watu wana tabia nzuri sana. Walisilimu kama hawana akili, mpaka wao wenyewe wale viongozi wasiokuwa Waislamu wakaklik, jamanini, tukiendelea namna hii tutamalizika sisi. Wakaenda kauvunja ule mkataba wao wenyewe, na mkataba ulikuwa umeandikwa ni contract ya miaka 10, kwa miaka miwili wakauvunja. Kwa sababu gani? Waliona muamala Waislamu si kwa ajili ya mawaidha, kwa ajili ya muamala mzuri, kuamiliana vizuri. Anayesema hichi kitu ni China ni China, anayesema hichi kitu si cha China si cha China. Lakini leo Waislamu wangapi kwamba China lakini first copy, kimeandikwa kwamba hapo first copy, lakini China hii inavumilia. China hii leo Waislamu wangapi tunadanganya? Waislamu wangapi tunasema urongo? Waislamu wangapi tunakhini? Waislamu wangapi tunaenda kinyume? Sasa matendo yangu, mazungumzo yangu, wajua kwanza sisi tuna tabia moja Waislamu, hatuhesabu kwamba mazungumzo ni moja katika matendo yangu. Yatakiwa kila Muislamu aweke kwenye akili yake kila analoliongea ni moja katika matendo anayoyafanya. Sasa wewe kule kuamiliana kwako ujue kuna ni njia moja au ni njia nyingine inaleta taathiri kubwa kwa asokuwa Muislamu. Ikiwa muamala wako mzuri, unaonekana mtu amekuja amekukorofisha, ukamstahimilia, mbona bwana usimjibu? Dini yetu haitaki tujibizane, dini yetu haitaki tutukanane, lakini ananyosha kifua, mimi pia ninacho. Ana nini cha zaidi? Ujue unamwathiri asokuwa Muislamu, asema hawa Waislamu, mwambie Waislamu ni ndugu, huu ndo ndugu. Hawa wangekuwa Waislamu ni maadui angekuwa vipi? Hawa wameambiwa wao ni ndugu. Unajua saa ingine usiangalie wewe unafanya ibada kiasi gani. Hizi ibada unajua vina vigawanyo. Kuna ibada ashaairia, hizi kuswali, hizi ni rahisi kwa kila Muislamu. Lakini kuna ibada nyingine yaitwa ibada tutaamulia, ibada ya kuamiliana na wenzako. Hapa ndipo mahala pazito. Unaweza kuwa wewe waswali sana, unaweza kuwa wewe wafunga kila Jumatatu na Alhamisi, unaweza kuwa wewe Ashura, Tasua, Arafa hukosi kuzifunga, unaweza wewe unasoma sana Qur'ani, lakini Mwenyezi Mungu asema innamal mu'minuna ikhwa. Hapo sasa ndio pazito. Wajua siku zote kitu kikisifiwa kwa sifa, ikikosekana ile sifa hakifai kile kitu kupewa sifa hiyo. Mathalan mimi nimekwambia ndugu yangu, njoo nitakuuzia ndege, bei gani? Nipe dola 1000. Mbona rahisi? Ah, wewe tunakuuzia kweli bwana? Kweli, lakini hairuki.
Kule kukosa kuruka, mabawa vile vile, siti vile vile, lakini hairuki. Faida sasa, ndege kawaida yake kazi yake ni kufanya nini? Unaambia hii utaweza kuchukua barabarani ukitaka kwenda Bububu utakwenda na bei si ndege. Kwa nini si? Kwani wewe ukiiona utaita nini ile ndege? Lakini ilipokosa ufanyikazi wake wa halisi haifai tena kuitwa ndege. Sasa wewe ukitaka kujijua una imani, angalia Mungu amesema innamal mu'minuna. Sasa wewe umwambie hapo mwenzangu, mimi sitaki undugu na wewe. Mawili, ima wewe si mumin au yeye si mumin. Haiwezekani, kwa sababu Mungu anasema innamal mu'minuna. Tena Mungu hakukoma hapo, kisha akatuambia fa aslihu baina akhawaykum. Nini maana fa aslihu? Manake tafuta njia yoyote ya wewe usiwe mbali na ule undugu wa mwenzako. Yeye akiwa mbali nimwacheni yeye, lakini wewe usiache, kwa sababu wewe umeambiwa wewe ni ndege, lazima utuoneshe kuwa yaruka. Ikiwa huruki hufai kuitwa ndege. Bwana, mimi na pikipiki nzuri bwana, lakini injini yake haifanyi kazi. Unaweza kusukuma sukuma ukamwambia mtu akakusukuma hapa mpaka Mwanakwerekwe, mwambie kishalizika kabisa. Sasa pikipiki nataka mimi nikiingia nitie funguo, huyo nimeondoka. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia biashara hii, tuminuna billahi wa rasuli watujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum, mjitolee. Umeona kwamba jihadi si lazima kupigana, kwa sababu mali si lazima yatumike kwenye jihadi, jihadi ya kupigana mali, bali mali hivi sasa sisi tunahitajia mali, tuwe na vituo, tuwe na hospitali ya Kiislamu, tuwe na library ya Kiislamu, tuwe sijui na nini ya Kiislamu, tuwe na nyumba ya mayatima ya Kiislamu. Unajua charities kwa za Kiislamu ni nyingi kuliko za Kiislamu. Unajua hilo? Charities zisizokuwa charity ni zenye kusaidia saidia mayatima, wajane. Sijui hapa kama kuna charity, kuna mnahitaji charity Kiswahili? Orphans hizi. Mnao ya wajane? Wajane yani wanawake waliofiliwa na waume zao au walioachwa. Kuwe kuna kitengo cha kuweza kuwasaidia. Hakuna. Na hawa watu miskini wanatengwa sana. Hawa ni watu muhimu sana. Maana ni watu wananyanyasika miskini. Watu walioachwa na watu waliofiliwa na waume zao. Hawa sasa wote waitwa wajane. Aramil. Armala ni mwanamke ambaye hana mume, amekosa mume ima kwa kufiliwa au kwa kuachwa. Kuna sekta, naam. Kuna sekta ya kuweza kuwatazama watu kama hawa. Tutahitajia mali. Kadhalika hostel sio mnaziita nyumba za wanafunzi. Nyinyi mnajua watoto wetu wa Kiislamu wakaenda kusoma ma university ndio mara, kwa nini wanaharibika sana? Kwa sababu hawana mpangilio wa Kiislamu ndani ya kule university. Kwa sababu nyumba wanaokaa wanakaa wanaume na wanawake, wewe mwanamke na mwanamume wataka wakae wasomeshane Yasini na nini wako university. Ambia maskini ameniharibia mtoto wangu. Ulitaka wewe aharibiwe? Tungekuwa na hostel zetu tukawapa hata kama kwa bei nafuu, lakini asubuhi wana sehemu ya kuswali na shekhe wa kuwatolea darasa, magharibi na isha anakutana nao anawatolea darasa, wanawake wanaishi upande wao, wanaume wanaishi upande wao. Tungewahifadhi watoto wengi sana wa Kiislamu na wa kiume na wa kike kuharibika. Wajua sisi sana kila mmoja hala hala mtoto wangu wa kike asiharibike, lakini mtoto wa kiume hana tatizo akiharibika. Yaani wewe ukiona mtoto wako wa kiume leo na mwanamke wa Kiarabu, kesho wa Kihindi, kesho kutwa wa Kiswahili, kesho kutwa tena sijui wa jamaa gani sijui, kisha kikuta wa jamaa gani sijui. Sema jogoo hili. Ha! Yaki wamuona mtoto wako anaharibika hivi hivi, lakini maadamu anachukua wanawake si tatizo. La wallah, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun. Muona sasa sisi tunahitajia hizi, tujahiduna bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Nafsi imetangulizwa baadaye, mtu kujitolea mwenyewe.
Ni rahisi, lakini kutoa chako ndo kugumu. Kutoa chako kwa ajili ya Mungu ndo kigumu. Mukifanya hayo, yaghfir lakum dhunubakum. Angalia, Mwenyezi Mungu anaonesha natija, hakusema mukifanya hayo mutaishi vizuri. Mukifanya hayo mtafutiwa. Ina maana hakuna kitu chatakiwa mwanadamu Muislamu awe na hamu nacho kama kufutiwa. Yahi, ukenda kwa daktari wa tumbo, ule daktari akikuelezea wewe bwana, tumbo lako lina matatizo kadhaa kadhaa, sasa kwa hiyo hutakiwi ule kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Ukiondoka kisha ukamwambia daktari, uliniambia nisile kadhaa na kadhaa na kadhaa, je, hiyo ndo sumu? Tunasema huyu daktari si mwerevu, kwa sababu mwanzo ulikuwa unataka kumtajia kile kitu ambacho ni hatari zaidi. Mwanzo muelezee kile kitu ambacho ni muhimu zaidi. Katika maelezo siku zote tanguliza kile muhimu zaidi. Sasa Mwenyezi Mungu hapa tuambia yaghfir lakum dhunubakum. Haya yote mkiyafanya, Mungu alikuwa angeweza kwambia mtakuwa matajiri. Wewe maisha yako siku zote ishi wewe, hamu yako ni ufutiwe dhambi. Na ndio wanazuoni akatwambia la yakhafanna al-abdu illa dhambu, mja hafai kuogopa chochote. Kama kuna kitu tunastahili kukiogopa katika dunia ni madhambi. Wala yarjuanna al-abdu illa rabbu. Ukiishi siku zote usimtarajie yoyote ila Mola wako. Bas bas, ogopa dhambi. Dhambi ni kitu kibaya sana. Dhambi ni nini? Dhambi ni sababu ya kupata hasira za Mwenyezi Mungu. Bas, ndio dhambi. Dhambi kama thawabu ni sababu ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Manake hakuna vitu hatari, na ndio kaona sisi pale Ramadhani sisi husema Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika. Mwanzo nasaluka ridhaka wal janna. Kwani wewe Muislamu yote ukimuuliza ukifa utakaoingia wapi? Ha? Peponi, si ndio? Na ukifa waogopa usiingie wapi? Lakini hii ni mfikira yangu mimi na wewe. Lakini angalia kwenye dua hatukwambia hiyo nasaluka ridhaka, kisha ndio wal mwanzo ni radhi, pepo ni baadaye, kwa sababu pepo ni alama ya radhi ya Mwenyezi Mungu. Lao Mungu atakutia peponi na hana radhi na wewe, haina faida. Na mimi nitakupa mfano, walillahi almathalul ala. Mke wako akakwambia umekosana na mke wako, na wewe wampenda, wampenda kwa maana wampenda. Unajua ile maana ya kumpenda, yani lao mke wako akakasirika, uko tayari atakuvunja shingo, atakupiga mke wako akakwambia haya, nimekusamehe, lakini lala chumba kile. Kwa nini? Mimi nimekusamehe tu, lakini sina radhi na wewe. Mke wangu, hujanisamehe baba. Kwa sababu maana pengine hata mke wako aweza kukwambia basi mke wangu si tulale pamoja, sawa. Basi mke wangu si na mimi angalau raka mbili, sawa. Siwezi kukosesha haki yako, lakini ujue mimi siko radhi na wewe. Hutoona mapotelea mbali na wewe, sio raha ni leo wewe upewe chakula ule na yeye mwenyewe ana radhi, yani hula huku ukapapaswa kikashuka vizuri, ile ndo raha. Raha si kwa amekuletea. Lao mke wako atakuletea, kula chakula hicho, wewe utasikia vipi? Sengine ni afadhali mtu akwambie bwana samahani, wallahi sina chochote mfukoni, kuliko ashika mbwa wewe. Amekupa, lakini wewe utahisi vipi? Utahisi vipi? Kama wewe mwanadamu utahisi vipi? Madharau nipa na madharau, sina haja na. Sasa ndio ukaona pale tukaambiwa tukiomba mwanzo ni radhi. Ile radhi alama yake ni kutiwa peponi, lakini sio pepo bila radhi. Kama moto ni kitu, ni alama ya hasira, lakini sio hasira. Hasira ni hasira kwa Mungu amekukasirikia. Adhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannati adn. Kisha akamalizia akatwambia Haya mkiyapata, dhalikal fawzul adhim. Unajua sisi, wache tuambiane ukweli, kila mmoja ana matimu yake hapa, si ndio? Sikia timu yetu imefaulu bwana, au mtu akasema yeye bwana kafaulu chuo kikuu, sijui kafaulu wapi, kafaulu. Mwenyezi